اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu sana kukuhusieni na hata nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeanza kwa kusoma aya katika Suratu Baqara. Aya hizi ni aya ambazo leo zimetusababisha tuingie katika musimu huu, musimu wa saum ya Ramadhani. Ni matumaini yangu kila jalsa ya kheri, kila makawanda ya kheri leo zitakuwa zinasomwa kwa wingi sana aya hizi, na sisi itakuwa si vyema bila kuzizungumzia aya hizi, kwa sababu leo ni Ijumaa ya mwanzo kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wazi lazima turudishe shukurani kwa Mwenyezi Mungu ili atuzidishie. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuongezeeni. Mwenyezi Mungu anapenda kushukuriwa. Waman shakara fa innama yashkuru linafsi, anayeshukuru anaishukuria nafsi yake. Tushukuru kitu gani? Tushukuru kuingia mimi na wewe katika musimu kama huu. Wengi tulikuwa nao mwaka jana, na wao walitamani Ramadhani ya mwaka huu watafunga, lakini qudratillahi wa inayatuhu imetuchagua mimi na wewe leo kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Wengine hivi sasa ni wagonjwa, wengine hata hawajitambui, na wengine tushawazika miezi miwili, miezi mitatu, na wengine wameondoka kipindi hiki cha Ramadhani, na wao walikuwa wanatamani kuidiriki Ramadhani. Sasa mimi na wewe leo tumepata taufiki ya kuingia katika mwezi, tusione ni jambo dogo. Iko haja kabisa kukaa chini na kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa dini ya Kiislamu. Ukisikia enyi waumini, ni mimi na wewe tuliokaa hapa leo. Ukisikia mwito huo, hebu fungua masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha walinakhudhahu ibra, tuaidhike, tuchukue mazingatio. Ukisikia yaa yaa, hii ya ni harfu nidaa, ni herufi ya mwito, na mito ni mingi ndani ya Qur'an. Qul ya ayyuhal kafirun, huo ni mwito. Ya ayuhan nas, huo ni mwito. Ya ayuhal munafiqun, huo ni mwito. Lakini hazifanani ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu asema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu ni kipenzi cha waumini, ndio sisi. Anawatoa katika kiza kuwapeleka katika nuru. Kwa hiyo mpenzi wako anapoita, sidhani kwamba atakuitia jambo baya, bila shaka ni jambo zuri. Hizi ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ziko bid'an 80 au 90 na ndani ya Qur'an, mwito spesheli wa waumini sisi. Zilianzia katika sura hiyo hiyo, Suratu Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Zilianzia hapo zikaja mpaka mwisho katika Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Miongoni mwa hizo moja ndo hii ya leo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, tupo ya Rabbi, kutiba alaikumus siyam. Wanasema ulama, ukisikia hayo maneno enyi mloamini, imma amrun fihi khairun wa laqad yurshadu ilayhi, wa imma amrun nahyun yunha anhu. Hapo kuna mambo mawili tu, pengine kuna jambo lina kheri, lina fadhla, lina bahati, lina mafanikio. Mwenyezi Mungu anawavuta masikio waumini peke yake, sio ndo wapenzi wake wawahi. Ujiambie fatanabaha ya fulani, kaa chonjo fulani, umeitwa na mpenzi wako. Ukisikia hii usiipuuze, toa masikio na macho yote. Wanasema nini ya Rab? Imma amrun nahyun yunha anhu, au kuna isharatu hamra, ima ni taa nyekundu imewaka, kuna jambo la hatari sana linataka kuonywa, wewe uwe mtu wa mwanzo kuonyeka na jambo kama hilo. Hapa kuna amri, enyi waumini, kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa, mmesisitizwa, mmelazimishwa jambo la kufunga. Hii ni majuhul katika lugha ya Kiarabu. Kutiba siku zote ikija kwa majuhul wanasema ni kitu shaqun, ni kitu kigumu, ni kitu aziz, ni kitu kizito. Mambo mazito yote yanatumika kwa ibara hii kutiba. Ingekuwa ni jepesi, Mwenyezi Mungu angalia anavyopoza saumu. Anajua jambo la kufunga ni zito, ni gumu, na ndio maana leo wengi katika hutuba hata haijaanza mtu kishaanza kulala, ni njaa tu, hakuna kitu chengine chochote. Lingekuwa jepesi, ingekuwa kataba alaikumus siyam, mambo mepesi yenye utamu yenye usahali, asika kataba ala nafsihi rahma. Lakini jambo gumu, jambo linaloumiza huja kwa kutiba. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. Angalia sentensi hii ya saum, ndo sentensi alotuita katika vita. Enyi waumini, mmefardhishiwa, mmelazimishwa mkapigane, wa huwa kurhun lakum, na nyinyi hampendi kupigana.
Kwa sababu kupigana ni hamlu silahu ala al-kuffar, imma tantasir wa imma an tastashhide. Pengine ukienda katika vita, imma uue mtu unusurike au uliwe wewe upate shahada. Nani anapenda kupigana? Sasa angalia ubaya wa vita. Mwenyezi Mungu sentensi hii, kwa sababu anaita vipenzi, kawaambia kabisa jambo hili halina usahali, lakini lina umuhimu, itabidi liseme tu. Kutiba alaikumus siyam, nimekupeni mzigo mzito wa saumu, kuanzia alfajiri kubaki na chakula. Tatruku taamaka wa sharabaka wa shahwataka liajlihi, yani nataka uache kinywaji chako cha halali mchana kimekuwa haramu, uache chakula chako ushinde na njaa, na unacho chakula, hata yule mke wako kumbusubusu, kumkumbatia, nataka uache. Kuna uwepesi hapa? Hakuna uwepesi hapa. Wengine tuna madonda ya tumbo, yashaanza kucheza, ilo joto la tumboni za leo chungu cha pili sijui itakuwaje. Kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikumus siyam. Sasa ya Rabbi, wewe unatupenda, mbona unatupa jambo lenyewe linaumiza, pengine la nutiku, pengine hatuwezi. Mwenyezi Mungu akapunguza ukali, akasema sio nyie peke yenu, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Angalia lugha za Mwenyezi Mungu kuongea na wapenzi, kama nilivyowafardhishia walokuwa kabla yenu nyinyi. Ukiambiwa jambo, e bwana, watakuja watu wa ushuru kukukamata hapa. Watanikamata leo? Kwani mimi nimefanya nini? Sasa itakuwaje? Au usiogope, hata mzee fulani mtaa fulani alikamatwa akajieleza hivi, akawa yashakwisha, ile hamaki inapungua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapunguza sentensi ya saum, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walokuwa kabla yenu nyinyi. Jambo hili sio nyinyi wa mwanzo kuanzishiwa, hata walopita walipewa ibtilaya hii, maonjo haya, kazi hii walipewa. Sasa lina faida gani? La'allakum tattakun. Lengo langu si jengine, nataka muwe muttaqun. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Nataka muwe wacha Mungu. Yuridu Allahu an yazra'a fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Anataka aoteshe Mwenyezi Mungu katika vifua vya mimi na wewe mmea, jina lake unaitwa ucha Mungu. Na ucha Mungu ndo jawaz, ndo passport, ndo certificate ya kwenda peponi. Mtume aliulizwa, akthara ma yudkhilu nnasu aljannata, kipi kitakachowaingiza kwa watu wingi peponi? Watu wataingia peponi kwa sababu ya mambo gani? Mtume akasema taqwallahi wa husnul khulq, kwa sababu ya uchamungu na tabia nzuri. Kwa hiyo kumbe Mwenyezi Mungu kutupa mtihani huu, wallahi bure bure sote anataka kutuingiza peponi. Angalia fadhila ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Kuja kwa Ramadhani ni kwa ajili ya kutuingiza peponi. Mpaka Mtume akasema Rajab shahrullah, hiyo Rajab mwezi wake yeye, Shaaban shahri, Shaabani ni wa kwangu mimi, ama Ramadhan shahru ummati, huu ni spesheli kwa umati wangu. Angalia, walaqad summiya Ramadhan bimardha dhunub. Angalia hata jina lenyewe Ramadhan imeitwa Ramadhan kwa sababu ya kuunguza na kuumiza na kuchoma takataka ya madhambi yetu. Yani ikija Ramadhani lazima mtu mara nyingi sana asamehewe. Na ndio maana ukisoma hadithi ya Sayyidina Dailami anasema Mtume, faidha dakhala lailati Ramadhan, ukiingia ule usiku wa mwanzo wa Ramadhan, amara Allahu haulai almalaika an yakufa ani tasbihi wa yastaghfir li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiingia usiku wa mwanzo wa Ramadhani, kuna malaika wale wanaitwa hamalatul arsh, wale malaika wanaoibeba arshi ya Mwenyezi Mungu, hum muqarrabina ila Allah, wapo karibu sana na Mwenyezi Mungu malaika hawa. Kwa hiyo ikiingia usiku wa Ramadhani ambao ilikuwa ni juzi, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika an yakufa ani tasbih, Tayari wasianze tena kumsabihi Mwenyezi Mungu. Muda wote wengine wamesujudu tu, subhana rabbiyal ala wa bihamdi, wanasoma tu hivyo. Wengine wapo itidali tu, rabbana walakal hamdu. Wengine wako kurukui tu, subhana rabbil azim, hawapumziki. Anasema atasbihu indahum katanafusu indana, wanavyomsabihi Mungu kama mimi na wewe tunavyopumua, kuingiza pumzi ndani na nje. Yusabbihuna Allaha lailan wa naharan wala yafturun, kucha kutwa hawapumziki, hawafuturu katika kumsabihi Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa ili kumsabihi Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu ikiingia usiku wa Ramadhani anawaambia stop, basi tena msinisabihi. Tufanye nini ya Rabbi? Asema liyastaghfir ummati Muhammad. Tasbihi zenu badilisheni sistimu, waombeeni msamaha ummati Muhammad. Wako walozini hapa katikati, wako walosengenya, wako walokula riba, wako walotoa mimba, wote anzeni kuomba Allahumma tub lahum, Mwenyezi Mungu akubalie toba zao mwaka huu. Allahumma ghafir lahum, watachomwa moto wasamehe madhambi yao. Allahumma arhamhum, Mwenyezi Mungu wahurumie, wahurumie. Ndio maana wanasema katika makumi haya matatu kuna kumi ambalo kila dakika moja Mwenyezi Mungu anamiminisha, kila dakika, kila sekunde moja anashusha msamaha wake 70,000. Mwenyezi Mungu watu 70,000 anawasamehe kila sekunde moja. Kumi jengine sekunde zake anatoa rehema zake kwa watu 70,000. Mwenyezi Mungu anamimina rehema, anamimina toba, anawasamehe waja wake kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata mpaka Sayyidina Abu Huraira akasema, fa idha jaa Ramadhan, ukija mwezi wa Ramadhani, futihat au futihat abwabu sama, milango ya mbingu yote inafunguliwa. Riwaya nyingine futihat abwabul jinan, milango ya pepo inafunguliwa yote minane, na zile pazia mbovu, hichi ndio kipindi zote zinaondoshwa, zinabadilishwa. Wa ughliqati abwabu niran, na milango saba yote ya moto inatiwa makomeo kipindi hichi. Wasufidati shayatin, na mashetani waovu wanatiwa pingu kipindi hiki, wasije kuwasumbua waja wa Mwenyezi Mungu wema ambao wapo ndani ya saumu. Mambo matatu haya au vitu vitatu hivi vinaonesha naharu fi shahrin la yuadiluhu shahran akhar. Tupo katika mwezi ambao huwezi kukompea na mwezi mwingine wowote. Anayetekeleza sunna hulipwa faradhi, anayetekeleza faradhi fakaannama, kana kwamba amefanya faradhi 70. Haya huyapati isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ofa za Ramadhani Mtume akasema, ikiwa utaipata Ramadhani eti yote ikaisha alafu usisamehewe, hili ni jambo la hatari kweli kweli kwa ajili ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema ayyama ma'dudat. Na saumu yenyewe usiseme mpaka lini, akapunguza akasema ni masiku machache ya kuhesabika, siku 29 ama siku 30, ayyama ma'dudat. Tena si watu wote wafunge, faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, atakayekuwa mgonjwa, lakini ule ugonjwa kweli kweli, sio yala vipi hujafunga, wallahi jana nilijikwaa nimetoka ukucha, kwa hiyo siwezi kufunga mimi mgonjwa. Sio maradhi kama hayo, ni maradhi mpaka tumekupa jina kwa maradhi hayo. Uzee, pengine ukifunga italeta tabu, basi Mwenyezi Mungu anasema wewe utatoa fidia, usifunge. Au msafiri, yani mtu ambaye ni msafiri akiacha kufunga, yote haya Mwenyezi Mungu anapunguza, anapata ujira kuliko akiendelea na saumu. Leo hii tuna vyombo, ukisafiri utafikiri ni chumba chako cha AC baridi, lakini safari ni safari. Chombo kinaweza kikaharibika njiani, ukakaa muda mrefu, ukapata tabu, kikapata pancha, ukapata dhiki. Mwenyezi Mungu anasema basi wacha, hamna wasiwasi, utafunga siku nyingine.
Na swala hili lilitokea zama za Mtume. Maana mtu atasema, mimi mbona naweza kwenda mpaka Mwanza, mimi sitaki kudaiwa daiwa. Angalia fadhila zilivyo. Mtume alitoka Qura al-Ghamim. Qura al-Ghamim ni kijiji ukitoka Madina, ilikuwa ndani ya Ramadhani, alafu ishafika saa 10 jioni asr, akachukua sikaya, kilita cha maji, Mtume yuko na sahaba zake, akaanza kunywa maji. Baadhi ya watu wakaanza kufungulia, wengine wakawa na minong'ono, mbona jua lishakuisha saa hizi? Lakini hekima ya Mtume, anataka watu wafungulie, atakawaoneshe. Mtume hashindwi kufunga, anatuhurumia sisi. Kuna kitu kinaitwa alwisal. Mtume alikuwa akifanya wisal yaumu biyaum. Mtume alikuwa akifunga siku 6 bila kuftari, siku 7 bila kuftari. Sayyidina Musa alifunga siku 40 bila kufuturu, na masahaba wakajaribu kuiga. Mtume akaambia hamwezi wisal, nyinyi hamwezi. Sema tunaweza, mimi japo siku 3 nitakaa na njaa. Mtume ambia sawa. Sasa Ramadhani hiyo wakafunga siku ya mwanzo. Sasa muda wa kuftari, mtu Allahu akbar, ambia we umesema unaunganisha na Mtume, usiende pahala. Anakaa. Kesho siku ya pili kufika dhuhuri, asema mi uwezo wangu nusu siku tu basi, hapa siwezi. Ambia hakuna kufungulia. Kila anaingia msikitini atafuta kiwambaza, ataka kudondoka siku ya pili. Na Mtume asema hakuna kufungulia, nyinyi si mtakamwe kama mimi, hawacha tuone sasa. Bahati nzuri siku inayofuatia mwezi ukaandama Ramadhani. Akasema wallahi mwezi usingeandama na leo mngefunga nyinyi. Asema oh, tunashukuru hata huo mwezi. Kisha akauliza nani yuko mfano wa mimi? Mimi inna rabbi yut'imuni wasqini billahi, mimi mwenzenu usiku nafuturishwa automatically na Mungu, ndo maana nakaa siku 6 siku 7 bila kula. Kwa hiyo mimi kutoka Madina mpaka hapa sijashindwa somu ya leo, ila nakuhofieni nyinyi. Mambo itakiwa yawe mepesi katika dini, fungulieni. Wachache wakasema mimi sifungulii. Akaambiwa Mtume kuna watu wamekaza wanaendelea na saumu. Mtume hakuwapongeza, alisema ulaika uswatun ulaika uswatun, hao wote wameasi. Kama yanalu alkhair, wanatafuta khairi hawajapata khairi. Hadhihi rukhsatun min Allah, hizi ni ofa za mpenzi wetu Allah, hizi ni gift, ni zawadi za Mwenyezi Mungu. Atakayezichukua hizi zawadi za Mungu fahuwa ahsan, itakuwa ni vizuri sana. Mpenzi wako akupe kitu, kwa nini unakataa? Kwa nini unakataa? Inna Allaha yuhibbu rajulain, Mungu anawapenda watu wawili, wale watu ambao wakisafiri qasaru salatihim, wanapunguza sala. Kisafiri usisali raka nne nne, ukipunguza umepokea zawadi ya Mungu. Angalia mtu wa kawaida tu, sheria inakuambia akikupa kitu bighairi mas'alatin fakhudhuhu, mtu akikutunukia jambo usikatae, pokea, kwa sababu hujamuomba, kwa sababu ukimkatalia unavunja moyo wake, akupe Mungu. Sasa Mungu amekupa fursa, sala iliyobakia original haijabadilika ni raka mbili ambazo anazo msafiri. Kwa hiyo ukifanya safari, punguza sala, utakuwa umeipokea ofa ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa pili anayependwa na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye akisafiri aftaru, anafungulia. Sasa mtu mmoja akamuuliza Mtume akamwambia, ana ajidu quwwa, mimi nina nguvu katika safari hapa mpaka Mwanza, je, nikifunga napata dhambi? Mtume akaambia, hadhihi rukhsatun min Allah, hii ni ofa ya Mungu, atakayechukua fahuwa ahsan, ana ujira zaidi. Atakayeendelea kufunga fala junaha alaihi, hana dhambi, hana lawama, atapata tu ujira wa saumu. Sasa unaonaje? Si tunatafuta kuna bora na bora zaidi. Kwa hiyo ni vizuri, hizi ni ofa, watu wasiziwache. Lakini kwa sababu watu hawataki kuishi kidini muda mrefu, mtu anasema mimi hapa bwana, unavyoniona baadaye kuja kufunga baadaye ni tabu. Si tabu, ujira wake uko ndani yake. Naam. Kwa hiyo alokuwa mgonjwa, alokuwa mzee, alokuwa safarini atalipa siku nyingine. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Lakini kufunga hasa kipindi hiki Ni bora kama mnajua kama hakuna dharura ya msingi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule mtu ambaye atakuwa katika mji au minkumul bahara, amepata ripoti ya mwezi, basi afunge kwa kushuhudia mwezi. Lakini alokuwa msafiri, Mwenyezi Mungu akarudia tena, basi huyu atalipa siku nyingine. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anataka kukupeni wepesi, hataki kukupeni uzito. Ishakuja Ramadhani hatupumui. Mi kazi zangu kusafiri, kwa hiyo kila nikisafiri na saumu. Mi naumwa na malaria, nitaka nife, itabidi nifunge. Mungu hayo hataki. Ad-dinu yusra, dini ni nyepesi. La tushaddidu dini, dini usiifanye ngumu isipokuwa mtu ameifanya dini ngumu isipokuwa imemshinda. Kuna ndani yake kuna watoto wadogo hata kubaki na njaa hawawezi, lakini wanatiwa bakora kwamba wale wako ufungulie. Haya ni makosa. Watoto ambao hawawezi kufunga msiwaache na njaa, waacheni waftari mchana wa Ramadhani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea na aya hizi za saumu. Wakati zinaendelea aya za saumu, angalia ufundi wa Mwenyezi Mungu. Katikati ya aya za saumu akapenyeza maneno, ukiyatizama utafikiri hayahusiani na saumu. Amezungumzia mwezi, amezungumzia kutoa fidia, amezungumzia wagonjwa kwa ajili ya Ramadhani, akazungumzia kukamilisha siku za Ramadhani, waltukmilul iddata waltukabbirullaha ala ma hadakum. Kisha alivyosonga na mada hiyo akapenyeza katikati aya ambazo hazizungumzii saumu, ukizitekeleza, ukizitizama aya zenyewe zinasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kisha alipotaja kipande hicho cha aya akaendelea na historia ya saumu. Uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Huu mtiririko unakuja mara nyingi sana ndani ya Qur'an. Wa idh qala Luqmana libnihi wa huwa ya'idhuhu la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Akaelezea katika Surat Luqmani historia ya mzee Luqmani na mwanaye, akimuonya mwanawe usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika ya shirki ni dhulma kubwa. Alivyoelezea hadithi ya Luqmani akapenyeza tena katika aya zile maneno ambayo hakuyasema Luqmani, kasema yeye Mwenyezi Mungu, wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni. Na hapa tunamuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili, hasa mamake, kumbeba unyonge kwa unyonge katika mimba. Wafisaluhu fi amain, akamnyonyesha miaka miwili. Anishkurli wali walidaik, anishukuru mimi pamoja na wazee wake wawili. Wa ilayya almasir, na kwangu nyote na wazee wako mtakuja. Alafu alipomaliza hapo akaendelea na historia ya mzee Luqman. Mwenyezi Mungu hajasahau. Mwenyezi Mungu ni mfasaha sana, lakini ni mtamu wa kusimulia kitu. Ina maana hapa anakupa simulizi ya mzee Luqmani, lakini anakuongezea kwamba hii story issue yake ni mtu kumsikiliza mzazi wake. Angalia Mungu alivyokuwa fundi wa kusimulia, kwamba na wewe usifurahie tu Luqmani, Luqmani, umepata mafunzo gani ndani yake? Akapenyeza maneno wala hajasahau. Akaendelea na historia ya Luqmani. Katika ishu ya saumu ametaja saumu, hajasahau, akapenyeza maneno hayaonekani kama ni ishu ya saumu. Wa idha salaka ibadi, wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, waambie mimi nipo karibu mno. Ujibu da'wata da'i idha da'an, kazi yangu mimi naitikia maombi ya wanaoniomba. Tena nisikilize vizuri, aya hii ukiifanyia kazi vizuri, wallahi nipo makama ya Mtume Muhammad, unaweza ukachomoka kimaisha kwa ajili ya Ramadhani. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, aya hii niliipitiliza miaka kadhaa, nilijifikiria kwa nini Mwenyezi Mungu kapenyeza mambo haya. Ukiingia katika fatwa za Qur'an, wayasalunaka anil mahidh, Muhammad unauliza sali ishu ya hedhi.
Mtume hasemi, bali anaambia qul, waambie ishu ya hedhi 1 2 3. Wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza kuhusiana na mayatima. Hasemi ni hivi, bali anasema qul, waambie kadha kadha kadha. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, tena wanakuuliza ishu ya pombe na kamari. Mungu anamwambia qul, sema Muhammadi, innamal khamru wal maisiri, waambie pombe na kamari kadha kadha kadha. Anaambiwa aseme. Wayasalunaka an dhil qarnain, kuna mtu anaitwa Iskandari Dhul Qarnain, nani huyu? Sasa wajibu waambie qul, waambie kadha kadha kadha. Lakini ilivyokuja ishu ya maombi, wa idha salaka ibadi, na ili ukiulizwa, Mungu hajamwambia mtume qul, waambie. Mtume sema hilo usiseme, ili nasema mwenyewe. La ilaha illa Allah. Jambo la kuniomba kuwasaidia sikutumi, ili nasema mwenyewe. Nasema fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Na aliulizwa na bedui mtume, huyu Mungu tunaomuomba, fahuwa ba'idan nadainahu, yuko mbali, tumpigie makelele, tunataka mambo ya nyoke sisi, au yupo karibu na jainahu, tumnong'oneze. Mtume anauliza, wananiuliza na ili kama walivyouliza hedhi na kamari, asema hilo najibu mwenyewe, hilo usijibu, hili ni jambo kubwa, kwa sababu mimi napenda kuombwa. Sasa wacha hili najibu mwenyewe, mimi nipo karibu na kazi yangu ni kuitikia maombi ya wanaoniomba. Amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su, ni nani zaidi ya mimi yule ambaye anaitikia maombi ya mtu ambaye ana ukame, ana njaa, ana maradhi, akanielekea nikamtatulia matatizo yake alosongwa na ghumum na humum. A ilahu ma Allah, nani pamoja na Mungu? Mimi najibu dua kwamba dua ni jambo kubwa sana. Sasa hili jambo la dua, Mwenyezi Mungu alivyoleta Ramadhani, hizi aya nazo zinahusika na Ramadhani. Akasema Mtume, thalathatun, watu watatu, la turaddu da'watuhum, dua zao hazirudi nyuma. Muogope mtu ambaye maombi yake yanakubalika. Mbona tuna njia za kutajirika Waislamu na kuondolea dhiki maisha yetu? Watu watatu dua zao hazirudi nyuma. Mtu wa mwanzo kabisa, imamun adilun, kiongozi mwadilifu, mtake dua. Ukimwona mtu hata msikitini kasimama kwa uadilifu, usisahau kumtaka dua. Mwambie nishike kichwa ndugu yangu, niombee kadha kadha kadha. Mtume alikuwa mwadilifu, ndio maana watu walikuwa wakimtaka dua. Mwanamke mmoja anapita pia, ya Rasulullah, inni usra wa inni atakashufa, minna kifafa, nakaa uchi, niombee niombee niombee. Mtume akamwambia hilo halina shaka, na kuombea tu mara moja. Inshiti sabarti walakil janna wa inshiti da'autu Allah an yuafik, kama vipi endelea na maradhi yako upate pepo, yani nikuombee kipepo pepo zaidi, au kama vipi nikuponyeshe, si kwamba hutoingia peponi, lakini sio ile pepo Muhammad alokupiga dua, make mimi na dua kwa sababu ni mwadilifu. Akasema asbir, haya mambo ya pepo, haya mambo mengine, mimi usinipige dua, acha na maradhi yangu, lakini mimi atakashafu, lakini nakaa uchi, hili si zuri. Fad'u Allah ta'ala li alla atakashaf, niombee nisikae uchi. Mtume akamwambia sasa nisikilize, ukienda sokoni nenda, hakitokuja kifafa. Ukienda jikoni usiogope moto, kifafa hakiji, lakini sehemu moja kitakuja. Ukishaingia kwenye ibada ujue utadondoka. Na mama huyu kila akiingia kwa ibada kesha azimia maskini, hapo hutopata aibu. Ukiona tu unaingia kuswali, funga milango make usichunguliwe. Angalia Mtume kote huko kifafa kakifukuza, si hata hapa pia napo angemuondoshea tu. Hakutaka kumnyima ujira wa subra, so inna Allaha ma'a sabirin. Na huyo aliitwa mwanamke wa peponi, hiya mraatu sauda, mwanamke mweusi, dada yetu huyo. Dua za Mtume alikuwa mwadilifu. Kwa hiyo mtu wa mwanzo mwadilifu, dua zake zinapita. Wa da'wat madhlum, na dua yalodhulumiwa haina pazia. Mwenyezi Mungu katika hadithi kudusi asema, la ansurannaka walau ba'da hin, We madhuluma uliodhulumiwa, nitakunusuru hata baada ya muda, hata uwe si Muislamu. Midamu amedhulumiwa, dua yake haina pazia. Mtu wa tatu unamjua ni nani? Nifunge hotuba yangu Waislamu, ni mimi na wewe tuliofunga leo. Allah, dua ya saumu asaim, dua yake inakubaliwa hata yafturu. Mtu yoyote ambaye leo ana chungu cha kwanza, chungu cha pili, midamu amefunga, moja kati ya dua zake Mungu anazikubali, wallahi lazim. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaona asipite hivi hivi, akukumbushe uombe. Na we unaomba nini? Omba mambo ya muhimu. Rabbi ja'alni muqima sala, Mungu nijalie nidumishe sala, nipeleke Maka. Lakini ufukara mbaya, umaskini mbaya, mi sina kazi. Basi mara nyingi ule muda wa kusubiri kwenda kuftari, watu wanahangaika, nipe tende zangu, nipe. Wewe pale kaa, anza kuomba Mungu tadharan kirefu, mwambie Mungu, angalia ubaya huu. Wallahi naomba nifunge hutuba yangu kwa kusema hii ni Ramadhani ya nne kwangu. Hii ni Ramadhani ya nne, wallahi wa billahi wa tallah. Ramadhani zote zilizobaki kabla ya hii ya nne huwaga sina cha kufuturu na kuwaga hali mbaya sana ya kimaskini. Kuna msikiti si usahau huko Songea kule, mimi ni khatibu pale na hata maimamu wa pale hawajui. Nilikuwa nikitengeneza spana zangu pale, magari yangu pale gereji, lakini siondoki kwa sababu msikiti ule unafuturisha, tunang'ang'ania. Baada ya kufuturu sina daku, sina cha kukila, maisha yangu yalikuwa manyonge, hasa kila ikifika Ramadhani nilikuwa naumia sana, kwa sababu nilikuwa na mama siwezi kumtunza. Mara nyingine nikaingia kwenye majukumu ya mke, naumia, ndio umaskini. Na juhudi zote za kidunia nimesoma hiyo dunia, ufundi, najitahidi kwenye makampuni na apply, sifanikiwi. Basi mambo yangu yalikuwa mawili, kila ikiingia nisfi Shaaban, nusu Shaabani ile 15, kuna kismatu riziki, lazima niombe dua pale. Lakini ilivyofika Ramadhani nilimwambia Mungu hasa, Mungu ataka kusumbuliwa bwana. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, sasa mimi nitakufuru, sasa ninakuomba unifungulie ya Rabbi, nisihangaike hata Ramadhani, hata cha kufuturu sina mimi, ili nakula ndani ya msikiti kwa sababu sina cha kukivaa kwenda kujoin na familia. Sasa Mungu nifungulie mimi Othman Maiko ya Rabbi. Mtume asema la yatayamanna ahadukum mauti lidhurrin lahu, astamani mmoja wenu kufa kwa matatizo yalompata ya kimaisha. Fa in kana la mahala, akiwa hana jinsi amuombe Mungu, ya Rabbi niuwe tu mimi kama kufa kwangu kuna kheri, na niache hai kama kubakia kwangu hai kuna kheri. Mimi ilifikia hatua niliomba nikamwambia Mungu, kama unaniona sina dhambi niuwe, maana ninateseka, maisha gani haya? Lakini kama bado sina kheri niache, sasa nifungulie na kuomba. Niliomba kila Ramadhani kwa machozi. Watu ambao si wa dini hii, mimi nasali, wananisaidia wao hela ya kula, kana kwamba wao Mungu wao ni wa kweli kuliko mimi. Iliniuma sana. Dua yangu naamini maisha yangu ilitiki kwa Ramadhani. Je, hamuangalii jamani, Ramadhani imeeleza mambo mengine, alafu zinaingia aya za dua hata hutanabah. Hizi ndio faida zenyewe za Ramadhani hizi. Si mwezi wa kufikiria futari. Kumuomba Mungu, ukimuomba dunia si dhambi, kwa sababu dunia ikikaa vizuri hata akhera inakaa sawa sawa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhurumie kwa utukufu wa Ramadhani. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.